Kitchen. Leo nimewaandalia mikate ya naan au chapati za naan. Hivi ndivyo zitakavyokuwa. Mahitaji yetu ni unga vikombe 2.5, mtindi vijiko 2 vya chakula, mafuta kijiko kimoja kikubwa cha chakula, sukari kijiko kimoja kikubwa cha chakula, chumvi kidogo cha chai, hamira gramu 700 na maji kiwango kidogo. Ndani ya unga huu tutachanganya chumvi, sukari na hamira, kisha tutachanganya kidogo kidogo. Kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Tutatia na mtindi, kisha tutaanza kuchanganya kwa kutumia mkono. Ukipenda utatumia pia kijiko au mwiko. Changanya mchanganyiko wako polepole na pia uongezee na maji ili upate kukanda kutengeza donge, upate kushikana. Kwa hivyo tutakanda na maji kiasi kidogo kidogo, na unga wako ukishashikana tutamimina ile mafuta kidogo ndani ya unga huu, alafu tutaendelea kuukanda. Hakikisha unga wako umelainika vizuri ili chapati zako au naan zako ziwe laini. Baadaye tutaufinika kwa muda mfupi, kisha tutaanza matayarisho. Tutakata unga wetu vipande vidogo vidogo ili kutengeza madonge madogo madogo ya unga. Okay, pishi hili ni rahisi sana na wewe ukipenda ujaribu. Kwa hiyo tutatengeza vidonge vidogo vidogo kama hivi unavyoona. Mkate huu ni mtamu sana na ni rahisi sana kupika. Finika baada ya muda kidogo, sukuma madonge yako moja baada ya lingine, na baada ya kutayarisha hivi utateleka pia chuma chako jikoni kipate moto. Kisha tutaanza kuchoma mkate yetu ya naan kama hivyo. Tutapika mmoja mmoja hadi iishe. Na mikate hii unaweza kula na chochote, unaweza kula na rosti la maini, rosti la nyama ya mbuzi, vovote vile unavyopenda mwenyewe, au pia ukala na mboga. Kwa hiyo mikate yetu kama unavyoiona hapo, tulitia hamira, kwa hivyo kufura ni lazima, itafura. Na pika mikate yako ili upate rangi nzuri kama hiyo. Na baada ya hapo tutatia bata juu ya mikate, siagi ikiwa uko nayo, si lazima. Ukipenda mikavu utatumia hivyo hivyo. Na kama unavyoona mikate yetu ina rangi nzuri na inavutia na inapendeza. Tafadhali mrushie na mwenzako ili na yeye ajaribu. Asanteni sana kwa kutizama video zangu na karibuni tena Faiza's Kitchen kwa mapishi zaidi. Tukutane katika video yangu nyingine. Asanteni sana.